الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. أول الشرح. أولا قول المؤلف رحمه الله: باب ما تنطق به الألسنة وتعتقده الأفئدة من واجب أمور الديانات. Huo ni mlango wa yale ambayo ndimi huyatamka na nyoyo huyaitakidi, min wajibi umuri diyanat, katika mambo ya lazima ya mambo ya dini. Min dhalika, katika hayo, al-imanu bilqalbi, ni kuamini moyoni, walnutqu billisan, na kutamka kwa ulimi, anna Allaha ilahun wahidun la ilaha ghairuh, kuwa Allah ni mola mmoja, hakuna mola mwingine isipokuwa yeye, wala shabiha lah wala nadhira lah, hana aliyefanana naye wala hana mfano wake, wala walada lah, wala hana mtoto, wala walida lah, wala hana mzazi, wala sahibata lah, wala hana mke, wala sharika lah, wala hana mshirika. Haya ndiyo mambo katika mambo ambayo ndimi zinayatamka na nyoyo zinaitakidi, kuamini moyoni na kutamka kwa ulimi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola pekee anayestahiki kuabudiwa, hana mfano wake, hana aliyefanana naye, hana mtoto, hana mzazi, hana mke na hana mshirika. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah: عقد ابن أبي زيد القيرواني رحمه الله هذا الباب في مقدمة رسالته بالفقه. Ameweka Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah mlango huu katika mukaddima wa risala yake hii katika fiqh, li'annahu lam yaj'al at-ta'lifa fil aqidati mustaqillan. Huyu muallif hakujalia kutunga risala hii katika masala ya itikadi pekee, bal ata bihi tahta hadha albab fi muqaddimati risalatihi, bali alileta mlango huu, alileta haya chini ya mlango huu katika mukaddima wa risala yake hii. Fasarat risalatuhu fil fiqh, ikawa risala yake pia ni katika masala ya fiqh. Jamaat baina alfiqhaini, risala hii imekusanya baina ya fiqhi mbili, alfiqhi alakbar wa huwa ma yataallaqu bilaqida allati la majala fiha lilijtihad, wa fiqhi alfuru' alladhi fihi majalun lilijtihad. Risala hii imekusanya baina ya fiqhi mbili, fiqhi kubwa ambayo ni mambo yanayohusiana na itikadi, allati la majala fiha lilijtihad, itikadi ambayo hakuna nafasi ya kujitahidi katika sala ya la aqida, hakuna nafasi ya mtu kuhutia rai yake wala kujitahidi. Pia wa fiqhi al-furu', pia risala hii imekusanya fiqhi ya furu' alladhi fihi majalun lilijtihad, ambayo hii ipo nafasi ya kujitahidi. Masala ya fiqhi ipo nafasi ya kujitahidi, lakini masala ya aqida, masala ya itikadi tayari yameshawekwa, hakuna nafasi mtu kutia maoni yake na rai yake. Qala wama dhakarahu min at-tansis ala qawli al-lisan wa i'tiqadi al-qalbi bayna yaday hadhihi al-aqida, lianna ma yu'taqadu matlubun fihi an yakuna fil qalbi wa an yakuna ala al-lisan. Aliyoyataja muallif min at-tansisi ala qawli al-lisani wa i'tiqadi al-qalbi, kutaja maneno ya ulimi, kusema kwa ulimi na kuitakidi moyoni, baina hadhihi al-aqida, baina ya itikadi hii, lianna ma yu'taqadu, sababu mambo yanayoitakidiwa moyoni, Matlubun fihi an yakuna fil qalbi, inatakiwa yawe moyoni. Aqida ni mambo ya moyoni, mtu anayoyaitakidi moyoni. Idhan lianna ma yu'taqadu matlubun fihi an yakuna fil qalbi, yale yanayoitakidiwa inatakiwa yawe moyoni. Wa an yakuna ala lisan, pia yawe kwa ulimi, kutamka kwa ulimi. Wala yuqalu, na haisemwi, innahu lam yadhkur al-a'mala fayushbihu murji'ata al-fuqaha, haisemwi kwamba yeye hajataja amal, hajataja ibada, hajataja hizi amal zinazofanywa kwa viungo. Fayushabihu murji'ata al-fuqaha, kwa hiyo atafanana wale murjia wa mafiki, maulama wa fiqi wa ambao ni murjia, sababu hakutaja amali hapa, kataja kutamka kwa ulimi na kuitakidi moyoni. Mbona hajataja ile wal amalu bil jawarih wal arkan? Sasa haisemi kwamba hakutaja amal, kwa hiyo huyu muallif Ibn Abi Zaid al-Qayrawani anafanana na murji'at al-fuqaha, li'annahu qad dhakara fi hadhihi al-muqaddima anna al-imana yakunu bilqalbi wal-lisani wal-amal, kwa sababu ameshataja katika mukaddima huu kwamba imani inakuwa ni kwa moyo na kwa ulimi na kwa amal, kufanya amali njema. Imani inakuwa ni kwa moyo na pia inakuwa kwa kutamka kwa ulimi na kufanya amali kwa viungo. Ameshasema haya. Wa kalamu Ibn Abi Zaid rahimahullah hadha mustamilun ala ithbati uluhiyati llahi wahda, na maneno haya ya Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah yamekusanya kuthibitisha uluhiyati llahi wahdahu, kwamba Allah ndiye mstahiki wa kuabudiwa peke yake. Maneno yake haya yanathibitisha tauhidul uluhiyya, kuwa Allah ndiye mstahiki wa kuabudiwa peke yake. Pia wa ala nafi li umurin sab'a, pia maneno yake haya yanakusanya kupinga mambo saba, yanakusanya kupinga mambo saba. Hiya nafyul ilahiyati an ghairihi, maneno yake yanapinga ustahiki wa kuabudiwa asiyekuwa Allah, kwamba asiyekuwa Allah hana ustahiki wa kuabudiwa. Nafyul ilahiyati an ghairihi, kukanusha ilahia kwa asiyekuwa Allah. Wa nafyu shabihi, na kukanusha pia kufanana na viumbe vyake Allah. Wa nafyu nadhiri, na kukanusha mfano wa Allah, kwamba anakanusha jambo hilo. Wa nafyu waladi, na kukanusha mtoto. Wa nafyu sahiba, na kukanusha mke. Wa nafyu shariki, na kukanusha mshirika. Haya yote anayakanusha ma Ibn Abi Zaid al-Qayrawani katika risala yake hii. Faqauluhu anna Allaha wahidun la ilaha ghayruhu, aliposema katika matni hapa min dhalika al-imanu bilqalbi wan-nutqu bil-lisan anna Allaha ilahun wahidun la ilaha ghayruhu. Maneno yake haya maakhudhun min qawlihi ta'ala wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Maneno yake haya yamechukuliwa katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilahukum ilahun wahid, Mola wenu ni mmoja peke yake, la ilaha illa hu, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, arrahmanur rahim, mwenye rehma, mwenye rehma kubwa, mwenye huruma na mwenye rehma kubwa. Kwa hiyo maneno yake haya ameyachukua katika aya hii, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Wa huwa mustamilun ala bayani anna Allaha wahdahu huwa al-ilahu al-haqq. Pia maneno yake hayo yamekusanya bayana kwamba Allah peke yake ndiye Mola wa haki, alladhi yajibu an tufrada lahu al-ibada, ndiye Mola wa haki ambaye ni lazima apwekeshwe kuabudiwa yeye peke yake. Wa alla yakuna lighairihi nasibun minha, maneno yake pia yanakusanya kutokuwa na asiyekuwa Allah sehemu yoyote ya kuabudiwa. Hakuna yoyote asiyekuwa Allah ambaye ana sehemu yoyote hata kidogo ya kuabudiwa, hakuna Hakuna katika viumbe vyake kiumbe ambacho kina baadhi ya sehemu ya kuabudiwa. Ibada zote anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala, hafanyiwi kiumbe chochote. Walihadha al-amri al-azim arsala Allahu ar-rusula wa anzala al-kutub, na kwa ajili ya jambo hili kubwa ndipo Allah ametumiliza mitume na akateremsha vitabu. Jambo hili la kutengwa na kupwekeshwa ibada kwa Allah peke yake, tauhidul uluhiyya, ndilo sababu ya Allah kuleta mitume, kutumiliza mitume na kuteremsha vitabu. Kama qala Allahu azza wa jalla, wama arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, sikupeleka kabla yako mtume yoyote isipokuwa tunampa wahi kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budun, nipwekesheni mimi kwa kuniabudu. Kila mtume tumemwambia hivyo, wama arsalna min qablika min rasul, hatukutumiliza kabla yako mtume yoyote, nakira fi siyaqi nafi, illa nuhi ilayhi, isipokuwa tunampa wahi mtume huyo, annahu la ilaha illa ana, kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budun, nipwekesheni mimi kwa kuniabudu. Waqala ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, tulipeleka katika kila umma mtume tukawaambia nipwekesheni, mpwekesheni Allah. Kila mtume anawaambia jamaa zake u'budullah, muabuduni Allah peke yake, wajtanibu taghut, jiepusheni na taghut, kila kinachoabudiwa badali ya Allah jiepusheni nacho. Waqala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi peke yangu. Fallahu khalaqa al-khalqa wa arsala ar-rusula wa anzala al-kutuba liamrihim biibadatihi wahdah wa tarki ibadati ghairi. Kwa hiyo Allah ameumba viumbe, akatumiliza mitume, akateremsha vitabu kwa ajili ya kuamrisha wamwabudu Allah peke yake na kuacha kuabudu kisichokuwa Allah. Wa hadha an-naw min at-tauhid wa huwa tauhidul uluhiyya wa huwa ifradu Allah bil ibada huwa ahadu anwa'i at-tauhid ath-thalatha. Sampuli hii ya tauhidi ambao ni tauhidul uluhiyya, ndiyo kumpwekesha Allah kwa kumwabudu, ni moja katika sampuli za tauhidi tatu, allati hiya tauhidul uluhiyya wa tauhidur rububiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Hizi ndio anwa'u tauhidi thalatha: tauhidul uluhiyya wa tauhidur rububiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Alafu analizieleza moja baada ya nyingine sampuli hizi tatu. Qala fatauhidul uluhiyya tauhidullahi biaf'alil ibad, ni kumpwekesha Allah kwa matendo na mambo ya waja wake, vitendo na ibada wanazozifanya waja wake wamfanyie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kaduai, kama ibada ya dua, walistighatha, na ibada ya kutaka kuokolewa, wamtake Allah peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuwaokoa. Walistiadha, na ibada ya kutaka kulindwa, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeweza kuwalinda pekee. Wadhabhi, ibada ya kuchinja, mtu achinje kwa ajili ya Allah. Wanadhiri, na kuweka nadhiri pia aweke nadhiri kwa ajili ya Allah. Wa ghairiha min anwa'i ibada, na nyinginezo katika sampuli za ibada. Kulluha yajibu ala alibadi an yahusu Allah ta'ala biha, sampuli zote hizo na nyinginezo ambazo hazikutajwa ni lazima kwa watu wamuhusu Allah subhanahu wa ta'ala kumtekelezea ibada hizo. Wa alla yaj'alu lahu fiha sharika, wasimfanyie mshiriki mwingine, wasimfanyie mshiriki Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wanamuomba kama wanavyomuomba Allah, wanamtaka awaokoe kama wanavyomtaka Allah awaokoe. Huo ndio ushirikina wenyewe huo.
Huo ndio ushirikina wenyewe, kutaka kuokolewa na si kwa Allah. Wataka kuokolewa na Hussein, ya Hussein, wamuita Hussein akuokoe. Yuko wapi Hussein? Allah yuko wapi mpaka umuite Hussein? Idhan huu ndio ushirikina. Hiyo ndio tauhidul uluhiyya. Ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndiye anayeweza kuwaokoa watu, ni Allah subhanahu wa ta'ala pekee yake ndiye anayeombwa, ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndipo ambao wanyama wanachinjwa kwa ajili yake. Ukichinja kwa ajili ya kiumbe ni ushirikina, sababu kuchinja ni ibada. Fasalli lirabbik wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako, chinja mnyama kwa ajili ya Mola wako. Kwa kuchinja ni ibada katika ibada ambazo mtu anajiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha tauhidul uluhiyya. Wa tauhidur rububiyya huwa tauhidullahi biaf'alihi, ni kumpwekesha Allah kwa vitendo vyake anavyovifanya yeye. Kalkhalqi, kama kuumba, hakuna anayeweza kuumba isipokuwa Allah. Warazqi, na kutoa riziki, walihyai, na kuhuisha watu, walimata, na kufisha. Yote haya ni mambo ambayo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake anayefanya. Tauhidullahi biaf'alihi. Watasarrufu fil kauni, na kufanya mambo katika dunia ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya haya yote, mambo ya kheri, mambo ya shari. Wa ghairi dhalika min af'ali llah allati huwa mukhtassun biha la sharika lahu fiha, na mengineo katika vitendo vya Allah ambavyo yeye amehusika navyo, hana mshirika katika hivyo. Hiyo ndio tauhidur rububiyya. Wa tauhidul asma'i was sifat. An-naw'u thalith tauhidul asma'i was sifat, kumpwekesha Allah kwa majina yake na sifa zake. Maana yake huwa ithbatu ma athbatahu Allahu li nafsihi wa athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam min al-asma' was-sifat ala wajhin yaliqu bikamali llahi wa jalalihi, ni kuthibitisha majina na sifa alizothibitisha Allah mwenyewe, amba sifa na majina ambayo Allah ameyathibitishia nafsi yake majina hayo na sifa hizo katika Qur'ani. Wa athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akamthibitishia majina hayo na sifa hizo katika hadithi. Min al-asma'i was-sifat ala wajhin yaliqu bikamalillahi wa jalalihi, kuthibitisha majina hayo na sifa hizo kwa njia inayofanana na ukamilifu wa Allah na utukufu wake. Ala wajhin yaliqu bikamalillahi wa jalalihi, ala wajhin jar wa majrur mutaalliqun bi ithbat, kuthibitisha majina na sifa kwa njia inayofanana na ukamilifu wa Allah na utukufu wake. Min ghairi tamthilin, bila kufananisha majina hayo na sifa hizo na viumbe vyake, au takyifin, au kuzifanyia sifa hizo na majina hayo namna fulani. Wa min ghairi tahrifin, na bila kubadilisha majina hayo na sifa hizo, au ta'tilin, au kukanusha sifa hizo na majina hayo. Qala wa hadha at-taqsim lianwa'i at-tauhid urifa bilistiqra min nusus al-kitabi was-sunnah. Mgawanyo huu wa sampuli za tauhidi tatu umejulikana kwa kusoma nusus, aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo zikatoka sampuli hizi tatu, kwamba kuna tauhidul rububiyya na tauhidul uluhiyya na tauhidul asma'i was sifat. As-salaf walivyosoma wakafanya bahthi zao, wakapekua katika Qur'ani na Sunna, wakapata kwamba kwa dalili ndipo zimetokea sampuli hizi tatu, na kila sampuli moja ina dalili katika Qur'ani na Sunna. Hawakufanya kwa vichwa vyao tu wakatoa dalili wao za kiakili, hapana, ni dalili za nususi za Allah na nususi za Mtume SAW sallam ndizo zinazothibitisha sampuli hizi tatu za tauhid. Walidhalika Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr hafidhahullah Alafa risala fasamaha alqawlu as-sadid fi man ankara taqsim at-tauhid, mithla hadha alqawlu as-sadid fi man ankara taqsim at-tauhid, maneno ya sawa kwa wale wanaopinga vigawanyo hivi vya tauhid. Akaelezea kwamba salaf walifanya hivi na manhaji yetu ni kuwafuata salaf. Qala wa yattadhihu dhalik bi awwali suratin fil Quran wa akhiri sura, hubainika hayo, huwa wazi hayo yote katika sura ya mwanzo ya Quran, suratul Fatiha, na sura ya mwisho katika Quran. Zote zinathibitisha majina na sifa na tauhidur rububia na tauhidul uluhiyya. Mwanzo wa Qur'ani suratul Fatiha inathibitisha dalili za vigawanyo hivi vitatu. Mwisho wa Qur'ani suratul Nas pia inathibitisha dalili za vigawanyo hivi vitatu, tauhidur rububia wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i was sifat. Qala fa inna kullam minhuma mushtamilatun ala anwa'i at-tauhid thalatha. Kila moja katika sura hizo mbili, suratul Fatiha na suratul Nas, kila moja imekusanya sampuli za tauhidi tatu, mwanzo wa Quran na mwisho wa Quran. Zote hizo zimekusanya dalili za sampuli hizi tatu za tauhid, mbali na sura nyingine nyingi tu katika Qur'ani, si hizi peke yake, suratul Fatiha na Nas, bali sura nyingi zinathibitisha vigawanyo hivi vitatu vya tauhid. Fa amma suratul Fatiha fa innal ayata al-ula fiha wa hiya alhamdulillahi rabbil alamin mushtamilatun ala hadhihi al-anwa. Ama suratul Fatiha, aya ya mwanzo ya sura hii ambayo ni alhamdulillahi rabbil alamin, aya hii imekusanya sampuli hizi. Fa innal hamdulillahi fiha tauhidul uluhiyya, alhamdulillah fiha tauhidul uluhiyya, katika hii alhamdulillah kuna tauhidul uluhiyya. Limadha? Lianna idafata alhamdi ilayhi min alibadi ibada, ile kumtegemezea himdi Allah kwa waja ndiyo ibada hiyo, ndiyo ibada. Idhan hadha tauhidul uluhiyya, kwamba himdi ni zake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lianna idafata alhamdi ilayhi min alibadi ibada, hiyo kumtegemezea himdi Allah kwa watu ndiyo ibada hiyo. Kwa hiyo ni tauhidul uluhiyya. Wa fi qawlihi rabbil alamin ithbatu tauhidir rububiyya, na katika maneno yake Allah rabbil alamin, hii ni kuthibitisha tauhidur rububiyya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuumba peke yake, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, tauhidur rububiyya. Wa huwa kaunu Allah azza wa jalla rabbal alamin, ni kuwa Allah azza wa jalla ni mola wa viumbe vyote. Wal alamun hum kullu man siwa Allah, al alamun ni kila kisichokuwa Allah ni alam. Fa innahu laysa fil wujudi illa khaliqun wa makhluq, kwani hakuna katika dunia isipokuwa muumbaji na mwenye kuumbwa. Laysa fil wujudi illa khaliqun wa makhluqun, wallahu alkhaliqu wa kullu man siwahu makhluq. Allah ndiye muumbaji na kila kisichokuwa Allah ni makhluq, ni kiumbe. Wa min asma'illahi ar-rabb, pia hii rabbil alamin ni moja katika majina ya Allah ar-rabb. Rabbil alamin ni moja katika majina ya Allah hiyo Rabb. Wa qawluhu ar-rahmanir rahim, hadha mustamilun ala tauhid al-asma'i was-sifat. Ar-Rahmanir Rahim hii imekusanya tauhidi ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. War-Rahmanur Rahim ismani min asma'illah yadullani ala sifatin min sifatillah wa hiya ar-rahma. Ar-Rahman na Ar-Rahim ni majina mawili katika majina ya Allah mazuri, majina yanayofahamisha sifa katika sifa za Allah, wa hiya ar-rahma, ambapo ni sifa ya rahma. Wa asma'ullahi kulluha mushtaqa, majina ya Allah yote ni mushtaqa, yamechukuliwa kutokana na kitu kingine. Walaysa fiha ismun jamid, hakuna katika majina ya Allah ismu jamid. Kila jina la Allah lina sifa yake, limechukuliwa kutokana na sifa hiyo. Wa kullu ismin min al-asma'i yadullu ala sifatin min sifatihi, na kila jina moja katika majina ya Allah linafahamisha sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jina moja, Ar-Rahman, Ar-Rahim ni majina na yanafahamisha sifa ya rahma, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana rahma, ana huruma kwa viumbe vyake. Kila jina lina sifa yake. Sasa wale wanasema kwamba ni katika majina ya Allah. Maana yake nini? Sifa yake ni nini hiyo? Jamaa zako wa Faridi wanasema hivyo. Taib, wa maliki yaumiddin fihi ithbatu tauhidi rububiyya, mwenye kumiliki siku ya malipo, siku ya kiyama. Hii ina uthibitisho wa tauhidi rububiyya. Wa huwa subhanahu maliku dunya wal akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumiliki dunia na akhira. Kwa nini hapa akasema maliki yaumiddin peke yake, na yeye ni mwenye kumiliki dunia na akhira pia? Qala wa innama khassa yaumaddin bi anna Allaha malikuhu lianna dhalika alyawma yakhda'u fihi aljami'u lirabbil alamin bikhilafi ad-dunya, sababu ameihusu siku ya malipo, siku ya kiyama, kwa sababu Allah ndiye mwenye kuimiliki siku hiyo, kwa sababu siku hiyo watanyenyekea wote kumnyenyekea Mola wa viumbe vyote. Viumbe vyote vitamnyenyekea Mola wa viumbe vyote, bikhilafi dunia, kinyume cha hapa duniani. Fa innahu wujida fiha man ata wa tajabbara, kwani hapa amepatikana duniani yule mwenye kufanya kibri, mwenye kufanya kupetuka mpaka akajifanya mkubwa hapa duniani. Waqala ana rabbukumul ala, Firaun sema mimi ni Mola wenu mkubwa niliye juu hapa duniani. Kuna hao wanaofanya kibri wakajidai kwamba ni waungu, katika hao ni Firaun. Lakini huko akhira hakuna hata atakayejifanya mkubwa, wote watamnyenyekea Mola wa viumbe. Ndio maana akasema kahusu yaumiddin, maliki yaumiddin. Hapa pana wafalme wa duniani, sio? Hapa na wenye kumiliki dunia. Hapa kuna watu wana magari 10,000. Nimekuja katika mtandao, kuna rais mmoja wa wapi sijui, ana vikombe vya dhahabu, atumia vikombe vya dhahabu, jinsi alivyo na kibri sana, ana mali nyingi, vijiko vya dhahabu, glasi za dhahabu nyumbani, magari sijui 1000 na mia ngapi. Kibri chote hicho. Mfalme wapi yule sijui Brunei. Unaona? Lakini akhira hakuna mfalme yote isipokuwa Allah. Limanil mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Ndio maana kaihusu siku ya malipo, siku ya kiyama. Wa qawluhu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fihi ithbatu tauhidi al-uluhiyya, wewe peke yako tunakuabudu, wewe peke yako tunakuomba msaada. Hii kuna kuthibitisha tauhidul uluhiyya, kwamba ibada anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala, isti'ana inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndiye tunayemuomba atusaidie. Hii ni tauhidul uluhiyya. Qala wa taqdimu al-maf'uli wa huwa iyyaka yufidu al-hasra. Hii kutangulizwa maf'ul ambao ni iyyaka. Allah hakusema na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, la, katanguliza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa nini? Qala wa taqdimu al-maf'uli wa huwa iyyaka yufidu al-hasra, inafahamisha kudhibiti ibada kwamba ni Allah peke yake, kudhibiti kumwomba msaada ni Allah peke yake. Ndio maana imetangulizwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wal maana nahusuka bil ibada wal isti'ana, tunakuhusu wewe kwa kuabudu na wewe kwa kukuomba msaada.
Wala nushriku ma'aka ahada, wala tushirikishi yoyote pamoja na wewe. Ndio maana imetangulizwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa sababu hii kwamba hakuna mwingine tunayemwabudu isipokuwa wewe, hakuna mwingine tunayemuomba msaada isipokuwa wewe, hatukushirikishi na yoyote. Wa qawluhu ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim wala ad-dallin fihi ithbatu tauhidi al-uluhiyya. Hapa pana kuthibitisha tauhidul uluhiyya. Hii ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, tuongoze. Fihi ithbatu tauhidi aluluhiyya, fa inna talaba alhidayati min Allah dua. Hii kutaka hidaya, kumuomba Allah hidaya atuongoze, hii ni dua tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kumuongoza mtu na kumpoteza mwingine. Kwa tunamuomba ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Hii ni tauhidul uluhiyya, tunamuomba Allah atuongoze, ni tauhidul uluhiyya. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa hii kumuomba Allah ni ibada, ndiyo tauhidul uluhiyya. Hakuna tunayemuomba hidaya isipokuwa Allah. Hakuna anayeweza kumuongoza mtu hidaya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allah ndiye anayemuongoza anayemtaka. Kwa anayetoa hidaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunamuomba kila tunaposali, kila tunaposoma suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim. Hii ni tauhidul uluhiyya. Fayasalu al-abdu rabbahu fi hadha ad-du'ai an yahdiyahu as-siratal mustaqim alladhi salakahu an-nabiyyun was-siddiqun wash-shuhada'u was-salihun. Asema mtu anamuomba Mola wake dua hii amuongoze njia iliyonyooka, njia ambayo wameifuata mitume na wasema kweli na mashahidi na watu wema, alladhina hum ahlu tauhid, ambao ni watu wa kumpwekesha Allah. Kwa tunapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala njia iliyonyoka, njia ya kina nani? Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha. Man hum? Annabiyun wasiddiqun washuhada wasalihun. Hawa ndio walioneemeshwa na Allah wakafuata njia hiyo ya Allah iliyonyooka. Kwa sisi tunamuomba Allah mara kwa mara atuongoze kama alivyowaongoza hao wakaifuata njia hii, na sisi atuongoze. As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Kwa hiyo hawa ndio watu wa tauhid, ambapo kila tunaposoma suratul Fatiha tunamuomba Allah atuongoze njia hiyo ambayo hawa aliwaongoza wakafuata njia hiyo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Qala wa yas'aluhu an yujannibahu tariqa al-maghdubi alayhim wad-dallin. Sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin, njia ya wasiokuwa wenye kughadhibikiwa. Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale waliowaneemesha wasiokuwa hawa maghdubi alayhim mayahudi, wala dhalin manasara, wasiokuwa hawa. Ndio wayasaluhu an yujannibahu tariqa almaghdubi alayhim wadhdallin. Pia mtu anamuomba Allah amwepushe na njia ya hawa mayahudi na manasara, alladhina lam yahsul minhum at-tauhid, ambao haikupatikana kwao tauhid, hawakumpwekesha Allah, bal hasala minhum ash-shirku billah wa ibadatu ghairihi ma'ahu, bali ilipatikana kwa hawa mayahudi na manasara Kumshirikisha Allah na vitu vingine na kuabudu asiyekuwa Allah pamoja na Allah. Hawa Mayahudi na Manasara wamefanya ushirikina, wakamfanyia Allah ushirikina, hawakukubali kumpwekesha Allah. Kwa hiyo hawa si watu wa tauhid, hawa wamebaki ni makafiri, ni washirikina Mayahudi na Manasara. Kwa hiyo Suratul Fatiha ni sura adhima. Suratul Fatiha ni sura adhima, ina jamii anwa'i tauhidi thalatha, ina sampuli zote za tauhidi tatu na ina dua hii. Kwa mtu anaposoma Suratul Fatiha akifika ihdina siratal mustaqim, ahakikishe anamuomba Allah na huku moyo wake uko pale katika dua. Tuongoze njia iliyonyooka, sio huko unasoma ihdina siratal mustaqim huku mawazo yako hayapo. Na hii ni katika masharti ya kukubaliwa dua. Katika masharti ya kukubaliwa dua ni kwamba ukimuomba Allah moyo wako uwe pale katika dua, sio wamuomba Allah maneno tu, moyo wako haupo, unafikiria mambo ya watoto, unafikiria kazi, unafikiria umuombe Allah na moyo wako si ghafil. Ni katika masharti ya kukubaliwa dua. Kwa kila mmoja wetu ahakikishe anaposoma Suratul Fatiha, iwe ni ndani ya sala, iwe ni nje ya sala, ahakikishe moyo wake uko pale, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na moyo wake haujaghafilika. Ni dua adhim, dua kubwa hii, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Na ndio maana kumewekewa kusema amin hapa kwa imamu na maamuma, kutokana na ukubwa wa dua hii na utukufu wa dua hii. Kwa sababu gani? Nyoyo za watu ziko baina asabi arrahman yuqallibuha kaifa sha. Ndio maana tunatakiwa tumuombe Allah thabat, sababu nyoyo ndio hivyo, mara mtu abadilika, mara amepinda, mara yuko hivi. Kwa hii ni dua adhim, kila mmoja wetu akisoma sura hii anatakiwa asighafilike, aisome mwanzo mpaka mwisho bila kughafilika, moyo wake uwe na khushu' na kumdhalilikia Allah subhanahu wa ta'ala anaposoma sura hii, pamoja na sura nyingine Qur'ani yote, lakini sura hii ndiyo sura adhima, ndiyo sura tukufu katika Qur'ani. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.